Baada ya kuona kwamba wametengwa katika mazungumzo ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine, Uingereza na Ufaransa zinajitayarisha mpango wa kupeleka hadi walinda amani wanajeshi 30,000 nchini Ukraine, kutegemea kama Moscow na Kiev zitafika usitishaji mapigano. Hii ni kwa mujibu wa The Wall Street Journal ambayo imeripoti siku ya Jumamosi ikiwanukuu maafisa wa Ulaya ambao hawakutajwa. Hata hivyo, mpango huo unategemea kumshawishi rais wa Marekani Bwana Trump kujitoa katika nafasi ndogo ya kijeshi ya Marekani, ripoti hiyo ilisema. Wakati Washington imekataa kutuma vikosi vyake nchini Ukraine, Uingereza na Ufaransa zinatumai Marekani itakubali kutoa usaidizi muhimu kwa kikosi kidogo, hasa linapokuja suala la ulinzi wa anga, vifaa na ujasusi. Maafisa wa Ulaya waliohojiwa na jarida hilo wanasisitiza kwamba bila kuungwa mkono na Trump, mpango wa Ulaya wa kutuma walinda amani unakabiliwa na njia ngumu. Jeshi la uhakikisho linalotarajiwa lingeundwa kimsingi na wanajeshi wa Uingereza na Ufaransa na lingezingatia kulinda miundombinu muhimu, miji na bandari, badala ya kuwekwa mstari wa mbele wa Urusi. Kipengele kingine cha ramani ya barabara itakuwa utumiaji hai wa ndege zisizokuwa na rubani na satellite kufuata kwa Urusi kwa uwezekano wa kusitisha mapigano, ripoti ya WSJ imeeleza. Ripoti za awali za vyombo vya habari zilisema kwamba wakati Uingereza na Ufaransa zinakuwa watetezi wa kupeleka wanajeshi Ukraine kwa muda mrefu, wanachama wengine kadhaa wa Umoja wa Ulaya wamesita kusikiliza wazo hilo kwa umakini, na hii ni kutokana na kauli iliyotolewa na Urusi kwamba nchi yoyote ambayo itaingiza wanajeshi lakini ikiwa hawakukubaliwa na Urusi basi watakuwa walengwa halali, na hii ilielezwa na Rais Vladimir Putin. Lakini pia waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov aliwahi kuweka wazi kwamba endapo taifa lolote katika Ulaya litapeleka wanajeshi wake nchini Ukraine, basi watakuwa walengwa halali na watapigwa vibaya mno. Aidha, Kiev pia ina mashaka. Mikhail Podolyak, mshauri wa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky, alisema wiki iliyopita kwamba kutumwa kwa vikosi vya nje vya kulinda amani hakuonekani kuwa jambo la kweli kwa sasa. Alipendekeza kwamba waungaji mkono wa magharibi wa Kiev waongeze matumizi yao ya ulinzi badala yake. Zelensky hapo awali alidokeza kwamba Ukraine inaweza kuhitaji hadi wanajeshi 200,000 wa Ulaya kudhamini makubaliano yoyote ya amani na Urusi, huku ripoti za vyombo vya habari vya magharibi zikisema kwamba kukusanya jeshi kama hilo itakuwa changamoto kubwa kwa nchi za magharibi, ambapo Urusi haitaamini kama ni walinzi wa amani, ambapo wakati huo waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov amekataa vikali kutumwa kwa wanajeshi hao wa NATO nchini Ukraine kuwa ni jambo lisilokubalika, na Moscow imesema kuwa uwepo wowote wa kijeshi wa wanajeshi wa NATO utazingatiwa kuwa ni lengo halali na watalengwa kwa kutumia makombora mazito. Mnamo Novemba mwaka uliopita, huduma za kijasusi za kigeni za Urusi SVR ilisema kwamba nchi za kimagharibi zinaweza kujaribu kuchukua Ukraine chini ya kivuli cha kupeleka walinda amani. SVR ilidai kuwa mipango hiyo inaweza kuhusisha kupeleka hadi wanajeshi 100,000 nchini Ukraine na kuigawanya nchi hiyo katika maeneo makubwa manne ya ukaaji. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adam Hussein, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.